Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
2 1, let's go. Eh, bwana Godi vipi? Mambo yanasemaje?
Safi, niambie ndugu. Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda vizuri.
Eh, bwana, kwanza kabisa tuzungumzie hii bonanza, mechi ya kirafiki kati ya Engineer Team pamoja na timu ya waandishi wa habari. Unaizungumziaje kwanza?
Nyinyi kitu ambacho waandishi wa habari hamkugundua, injinia anaga jambo jepesi hata kidogo. Unapomwambia kwamba leo bwana ana mechi, anatakiwa acheze yeye, atengeneze timu yake, achukui wavunja kuni. Kwa hiyo wenyewe waandishi wa habari leo mmeingia mkenge, matokeo yake Pablo Almasa anakuja kumkaba Paul Maona, pale katikati kuna Shua Boy anatakiwa akabane na nani huyu Isaya Dede, si chumvi ya mawe. Namuona ndugu yangu Zuberi kashindwa kabisa kutamba pale katikati. Malcolm Zumbe kapelekewa moto na Yaya Zaidi mwenyewe katapika nyongo, mmemtoa, mnamuona kila siku anamwachia engineer Hersi kufunga. Engineer anaga mechi nyepesi. Kwa hiyo nimeona kawatengenezea booster zito, kawapelekea moto goli 5, haikuwa rahisi. Hata hivyo wamejitahidi sana kupata goli. Yaani leo waandishi wamepata goli ni kitu ambacho hata timu ile haikutegemewa. Waandishi wa habari kama wanaweza kupata hata goli moja. Kongole sana kwake Juma hayo.
Tumeanza kufunga sisi.
Juma na ndio tatizo lilipoanzia. Mlipofunga goli tu ikabidi wale jamaa waje watafute za kwao nyingi za kutosha wapunguze dharau.
Kwa
Lakini Juma hayo ana kiwango, anaonyesha uwezo mzuri. Ila na tatizo, yani wachambuzi wengi wa mpira wako kwenye idara yenu ya waandishi wa habari hawajui boli.
nani?
Yaani unakuta mtu ni mchambuzi, hawa si kina Magunga sijui au kina Ashrafu, mali kukontrola hawawezi, na anakaa kila siku kusema watu kwenye mpira. Sasa mimi nilichokiona sisi mashabiki wa Yanga
Ulikaa Moroko masaa 7
viewers sawa.
na ukupewa hoteli na ukarudi na mavi yako bovu.
Na lile begi lote lile ulitumia zile nguo kweli za kwenye begi?
Bana mimi bwana uongo zambi. Mimi hotelini nimefika na nimekaa hotelini na nimeoga nikabadilisha nguo vizuri. Ila tu kuna baadhi kina Kisugu hakupata hoteli kulingana na mazingira mfuko wake, kwa sababu pale ulikuwa lazima utumie riski mfuko wako.
Kwa sababu gani sasa? Na mfuko wake kumbe.
Asi umeenda kutumikia taifa, unatumia lako.
Basi turudi hapa, turudi hapa, turudi hapa. Ulikuwa unamsema nani?
Hapa Bongo hapa nilikuwa namsema nani wa kina Ashrafu, kina Rafael hawajui mpira, yani wanachambuaje mpira afu mpira wa uwezi?
Ulikuwa unamsema
Yani hapo sasa mimi ndo nashangaa. Yani unamkuta mchambuzi anakaa redioni anachambua, anasema pale alifanya makosa. Wamemlaumu juzi kijana wa under 17 yule nani yule striker wetu yule dogo wa under 17 Lukman,
Goni. Lukman.
Lukman.
kwamba Lukman pale takiwa atoe pasi. Leo hapa nawaangalia waliokuwa wanasema pale atakiwa atoe pasi, yeye kuitoa pasi akashindwa.
Lakini Juma amefunga.
Jumayo mimi sina tatizo naye. Jumayo alikuwa kwenye top top performance.
Hii ni sawa na nyie mnaoisema Irizar alafu hamna.
Sasa kwenye Irizar hapo ni moja kati ya mjadala wa hovyo unaojadiliwa kwenye mpira wetu.
Kwa nini?
Sijui kwa sababu hatuna vya kujadili, lakini mimi kwangu sioni kama lile gari linaweza likawa lina mjadala kwenye mpira kuliko mpira wenyewe. Yaani mpira una mengi ya kuzungumza. Kwamba kwa mfano tu ile performance ya wale watoto wa under 17, mimi nadhani ulipaswa kuwa mjadala mkubwa kuliko Eliza.
Kuliko Irizar.
Kwa sababu Eliza ni Irizar anayo Azam, si wao wengine hawana Irizar.
Irizar sio Eliza, ni Irizar. Iriza.
Wao wana Eliza, sio Irizar. Irizar anayo Azam FC na anayo huu mwaka wa 5 si wa 4, lakini mpaka leo bwana Mlo yuko nyuma hawa hayafiki.
Halo, hawamwagii.
Yeah. Azam anao mwaka wa 4, lakini mpaka leo hii niambieni faida ya Azam kuwa na lile basi kwenye ligi yetu. Si mwaka wa 4 wanalo hii basi ambalo haliwezi kupeleka wachezaji hata Dodoma. Dodoma na kwa mimi sinalionaga linasafiri na mashabiki.
Wanaenda nalo mpaka Mbeya.
Mimi naliona halijawahi kupandisha wachezaji hapa na Mbeya.
Wachezaji wanapanda ndege.
Wachezaji wanapanda ndege basi wafika kule watalitumia.
Kifika ndio na wachezaji. Ndio.
Lakini kiuhalisia lilitakiwa limekuja labda lina solve baada ya mambo. Kwamba bwana yale matumizi ya kupanda ndege kwa sababu tuna ndege ya alizini, basi wachezaji watakuwa wachoki, wao wanalitumia. Lakini Azam analo ni mfano bora kwamba Azam analo na matumizi yake ni kutoka nalo Chamazi kuja KMC ambao au kwenda nayo airport, ndio matumizi yake. Saa nyingine linakaaga mwezi mzima alitoki kwenda kokote, kwa sababu saa nyingine mwezi kama sasa hivi hatujacheza mwezi mzima, basi lipo tu.
Limeganda.
Kwa hiyo Godi Yanga wewe unazungumzia katika huu mjadala wa Irizar Irizar, yaani ni kusema kwamba kuwa na Irizar pasipokuwa na makombe haina maana.
Ni mjadala wa ovyo. Yaani haina maana. Mimi nakwambia waulize mashabiki wa Azam sasa hivi. Si wana Irizar, waulize Irizar na NBC Premier League. Kipi bora? Yaani Yanga anachukua NBC mpaka sasa mwaka wa 4 huyu anaenda wa 5. Na kuwa na Irizar.
Anatumia tata.
Yani nakuwa na Irizar kipi bora? Sisi tunatata, lakini ndo mabingwa wa nchi.
Wao
Mabingwa wa tata.
Tunatata. Azamu ana Irizar.
Simba
Simba na
Simba na Eliza, sisi tunatata. Lakini wenye tata ndo wamedominate soka la Tanzania. Tunawafunga Simba mara 6 mfululizo. Wao wapo tu wanaagiza magari. Si hatuko kwenye mashindano ya magari. Hayo mambo mashindano ya magari yana michezo yake. Kwenye mashindano ya magari huyu atatafuta sijui Toyota, huyu atatafuta sijui nini. Sisi kazi yetu ni kucheza mpira, tushindane kuleta quality. Yaani hicho ndo ninachoamini. Yaani engineer asije akakaa saa hizi kichwani kwake akaanza kuwaza kwamba kwa sababu wale wameleta ile Eliza na sisi tulete gari lingine kali zaidi. Sisi kazi yetu tuletewe quality. Na ndio maana nasema yule Jayrutty sawa, akitaka kuacha heshima ndani ya ile klabu yao, kwa mfano tu angeenda pale akabomoa, maana majengo yote Kariakoo kwenye ile foleni yote ya majengo ya mpaka ile jengo la Kamkumbe la Madunduka lililopo, majengo yote yameangushwa. Au nyewe muendi mjini, lilobaki ni jengo lao tu ndo la zamani, haliwezi kushushwa.
Tunaona.
Walipaswa kulishusha lile jengo kwanza, wajenge pale jengo lingine. Yani klabu unaona sisi, kaja kiongozi kaona jengo lile pale, akaweka ofisi Salamanda, wananchi tukawa tunapata tabu kwenda Salamanda, karekebisha jengo, watu wana ofisi zao makao makuu wana enjoy. Ile legacy ya kwanza. Ya pili kaleta quality, kaleta kina Aziz Ki, kaleta kina Pacome, tunakuwa mabingwa kila wakati. Tunamfunga Simba kila siku, tuna enjoy. Sasa utatufananisha sisi na kuletewa Eliza, sio Eliza. Eliza haiwezi kuwa mjadala kwangu.
Godi, tutumalize kwa sekunde 30 au dakika moja. Priska tunaona amefika uwanjani, sio Priska Kishamba, anaitwa Priska Yanga.
Kishamba.
Ameenda pale katika uwanja wa Yanga na kutoa ripoti.